Majirani zetu watu wa Kenya wanapata wapi ujasiri wa kumtukana Mheshimiwa Rais wetu hapa nchini? Wanapata wapi ujasiri wa kusema watakuja hapa Tanzania wafanye wanavyotaka? Wao wakiwa na misukosuko kwao kule, hawajawahi kuona Mtanzania yoyote ametoka hapa kwenda kufanya vurugu kwao. Wao wanaingiaje hapa? Ninaomba sana wizara husika
Hello ladies and gentlemen, welcome back to Inside Kenyan Politics. If you are new here, make sure you subscribe, and if you are a returning subscriber, thank you so much for always tuning in. So today I just want us to reason this way. Kenya wamekasirika sana, Tanzania pia wamekasirika sana. The fact that inafanya Kenya wakasirike, it is what happened recent days, ama hivi majuzi ambapo Tanzania Parliament wali held a meeting, A sitting, a meeting ya parliament just to discuss about Kenya, to trash Kenyan, to trash Martha Karua, saying that Kenyan Gen Zs should be arrested. Hii imezua a lot of tafaruku pale mtandao, ukiingia TikTok kumewaka, comment sections ni matusi peke yake. Guys, I just want you to watch the videos of Kenyan reactions and views and opinions, and also Tanzanians, alafu niambie what is wrong, eh? Ni nini mbaya manze, wa Kenya wanataka nini, wa Tanzania wanataka nini? Guys, enjoy watching and don't forget to subscribe.
ambayo inashughulikia watu ambao ni wachovu wa nidhamu.
Wao wanasema wameendelea. Hivi unaendelea watu kila siku rais anapewa majina. Sasa hivi sijui anaitwa El Chapo, sijui mara Kasongo, kila siku mara anapondwa viatu kwenye msafara. Tunataka tuwe na jeshi la design hiyo? Hapana, jeshi letu tunataka muendelee na mwendo mdundo ule ule. Mtu yeyote anayeingia Tanzania ajue ukileta mchezo, Wambura yuko kazini na wenzie. Utanyea kwenye debe au utakula rungu. Hii ni haki yetu, lazima tuilinde nchi yetu kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hakuna kitu Kenya wameweza kutushinda. Tumewashinda kimaendeleo, tumewashinda kifedha, tumewashinda kiurais, hadi pia Kiingereza tumeweza kuwashinda. Hakuna kitu wanatushinda. Karibu.
Ningependa kusema Wakenya tuheshimini. Wakenya mtuheshimu kabisa, mtupe heshima yetu. Hamwezi kuja kwa taifa letu, nchi letu, alafu mnachora rais wetu vibonzo. Hatutakubali kumchora katuni. Wacha nimkaribishe Madam Mariam Omar Said. Karibu.
Kwanza sijui mbona walimtoa Martha Karua hapa hivi wakamrudisha Kenya ni mzima.
Karua.
Eh?
Karua.
Karua wakamrudisha Kenya ni mzima. Kwanza Wakenya wenyewe walevi. Wakenya wanashinda vilabuni kila siku. Wakenya wako kwenye divai na mapepo, yani Wednesday spirit ile kila siku kila siku. Wakenya wale walevi. Kama ni Kiingereza tumewashinda, Kiswahili tumewashinda, tuna Diamond, tuna Diamond, wao wana nani?
Wana Steve Simple Boy.
Wana Steve Simple Boy.
Willy Paul.
Eh?
Willy Paul.
Willy Paul yule. Kama ni Kizungu wa Kenya mkisema kwamba hamjui Kizungu, tunajua Kizungu.
Willy Paul.
We are above you kwa Kiingereza. We are above you are, we are above them, above them Kiingereza
Above them.
Tuko juu yao.
English wise. Eh?
Tuko juu yao.
Tuko juu yenu Kiingereza, mtuwezi Kiingereza. Kile ambacho tunawaambia kwamba Wakenya mtuheshimu sisi kama Watanzania, na tushasema hiyo.
Wanasema ati chama hiyo opposition ni chama ya what? Chama ya Chadema ama? Hiyo chama ya Chadema anataka kunyonga huyo baba. Huyo mama, jaribu kunyonga huyo jamaa. Jaribu huyo kunyonga nani? Jaribu kunyonga Tundu Lissu. Jaribu. Jaribu, hata majina zao ni ngumu, lakini mimi najua hiyo Tundu, hata sio Tundu. Opposition leader ya TZ ya chama cha Chadema. Jaribu. Ukinyonga huyo baba, sikudanganyi. Hapa TZ si mbali. Wengine wataingia na Migori na wengine wanaingia hapa na Kajiado, na tutakukujia. Tutakukujia Mr. Speaker. Kidogo tutaendea huyo mama. Umekubali Mr. Speaker? Tutamwendea.
Watanzania wenzangu, kati ya kitu nitawaomba na niko chini ya miguu yenu, waacheni Wakenya. Wakenya ni moto wa kuotea mbali. Wakenya sio watu wa kuwagusa. Mkenya sio mtu wa kumgusa. So napita kwenye comment na waona wewe na vifollowers vyako sijui 10,000, sijui 2,000, sijui 1,000, unajifanya unaleta mdomo. Wale watu ni wana ushirikiano, wale watu wanajua nini wanafanya kwenye haya maisha. So sisi team sifia sifia, they know themselves. Sifieni hao wabunge wenu wanakaa kuongea ujinga na upumbavu. Acheni wa Kenya.
Wakenya kwanza, mimi kwa kweli Wakenya na waheshimu watu ambao wana uwezo wa kushirikiana na wakapoteza akaunti yako dakika 5 tu, uwe Mkenya mwenzao usiwe Mkenya, unataka kubishana nao watu? Watu wamempiga mpaka rais wao, unataka kubishana na watu? Unakuwa uko mzima kwenye akili? Tuwaacheni Wakenya kama walivyo.
Tanzanians should thank Kenyans that for the first time they even attempted to have a debate in their parliament. Because you know very well they don't meet to discuss anything. We have united their members of parliament. Kwanza wanapatana kwa hiyo bunge, nilijaribu kusikiza vitu wanaongea, hiyo Kiswahili yao kwanza hata huwezi elewa. Number two, their English is so, my God. Our own children speak better English than Tanzanian MPs, and those are the people that should be representing their people in a house like that. Number three, you guys have the audacity to hit and attack Martha Karua, somebody who has bigger balls than even your men. I mean, your own president, Suluhu, mwenye ameshindwa hata kuwapatia masuluhisho za mashida zenyu zenye zimetoka hapa hadi Timbuktu. Mna argue na country kama Kenya yenye we are so far ahead of you guys. Your own president even comes to seek medical care services in Kenya because your hospital cannot even. Mnatuambia nini?